Mafuta ambayo ya mise tunatumia kwa chakula, lakini pia vile vile yanatumika kwa kutengeneza sabuni. Ni sabuni nzuri ambazo zinatoka Kigoma, maarufu sana sabuni ambazo kwa jina lingine wanaita sabuni za Gwanji.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2018, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipotembelea gereza la kilimo Kwitanga akiwa ziarani mkoani Kigoma, alisema kuwa serikali iliteua gereza la Kwitanga lililopo wilayani Kigoma kuwa kituo kikuu cha uzalishaji wa zao la michikichi nchini, huku akiagiza uongozi wa jeshi la magereza kuongeza nguvu katika uzalishaji wa michikichi kwa kupanua mashamba na kuongeza askari na maafisa wenye ujuzi wa kilimo cha zao hilo na kupanda miche mipya ya kisasa kwa kukata ile ya zamani. Kutokana na maagizo hayo ya Waziri Mkuu, uongozi wa jeshi umekuwa ukichukua hatua kabambe kama mwandishi wetu aliyeko mkoani Kigoma Wadamaiko Uto alivyodhihirisha baada ya kutembelea gereza Kwitanga kikazi akiwa na mkuu wa magereza mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa magereza Isani Lali Mjimbi kwa siku za hivi karibuni, huku akibahatika kufanya mahojiano na afisa kilimo wa gereza hilo Staff Sergeant Hassan Saidi Hassan.
Kimsingi tunashughulika sana na zao hili la mchikichi ambalo nafikiri kwa jamii kubwa bado halijafahamika kwa jamii vizuri. Ni zao moja zuri sana ambalo lina faida nyingi. Kimsingi hakuna ambacho kinaweza kutupwa kwenye mchikichi. Karibu kila kitu kinatumika. Kwa mfano, tunapata mafuta ambayo yanatumika kama chakula kwa wafungwa, lakini kwa jamii nzima, kwa askari, na ni mafuta mazuri ambayo yana vitamini nyingi. Vitamini E inapatikana vizuri katika zao hili la mchikichi. Ukiangalia mchikichi wenyewe tunapata fagio, lakini tunapata mawese yenyewe ambayo tunapata, lakini tuna mafuta ambayo ya mise tunatumia kwa chakula, lakini pia vile vile yanatumika kwa kutengeneza sabuni. Ni sabuni nzuri ambazo zinatoka Kigoma, maarufu sana sabuni ambazo kwa jina lingine wanaita sabuni za Gwanji. Sabuni ambazo zinapatikana katika mkoa wa Kigoma. Mara nyingi zinatengenezwa, lakini pia vile vile kwa sababu ya upana wa research wamegundua kwamba wanaweza kutengeneza mbegu mpya chotara ambayo inaitwa Tenera, na ndo zao hili linazalishwa hapa kwa mbegu hizi hizi ambazo zinapatikana katika mkoa huu wa Kigoma, ambao kwa sasa wanafanya tafiti hizo taasisi ya TARI ambayo tunashirikiana nao vizuri katika kuzalisha zao hili la mchikichi. Kwa hiyo wanachukua mbegu zao hapa, na pia vile vile wakifanya research hapa wanaturudishia, tunaweza kuziotesha, tunaweza kupata mchikichi bora ambao ni chotara kama mnavyoweza kuuona hapa, aina ya Tenera. Awali michikichi ya zamani uwezo wa kuzalisha ilikuwa na uwezo wa kuzalisha lita 7 kwa mwaka, lakini tofauti na huwa sasa ambao unaweza kuzalisha lita 28 kwa mwaka. Unaweza kuona ni tofauti gani ilivyo, ni tofauti gani kubwa jinsi tofauti ya mchikichi wa zamani na huwa sasa ambao ni Tenera. Lakini michikichi hii inapatikana katika eneo hili hili. Kwa hiyo kwa mazingira, wengi wanasema kwamba hii michikichi inakufa mapema, lakini ni jambo ambalo sio la kweli. Kwa kuwa tayari tumeshaanza ndani ya miaka 3 tumeshapata michikichi na tumeshaona Tenera jinsi inavyoweza kufanya vizuri. Kwitanga tulianza taratibu, kwanza tulianza na ekari 500, baadaye tukapanua zaidi, tumeshafikisha ekari 995. Ekari za awali zilikuwa ekari 1000. Kwa hiyo ukiongeza na hizi sasa hivi tunafikiri tumeshafika ekari 1000 na zaidi. Kwa hiyo tunatarajia baada ya miaka 3 tutakuwa na uzalishaji mkubwa sana wa mawese ambayo tunaweza kuyagawa kwa magereza yetu ya hapa Kigoma, lakini kwa magereza ya nje ya Kigoma. Na tayari hii miche yenyewe tumeshaanza kuigawa kwa magereza ya ndani ya jeshi, magereza Dar es Salaam, kuna kambi Kimbiji, lakini kuna kambi ya Mvuti, lakini nafikiri Mpanda, gereza Kalila Nkulunkulu, gereza Idete Morogoro, tumeshawapelekea miche hii, Lakini gereza Kasulu kwa hapa Kigoma na gereza Tabora, nadhani gereza Urambo walikuja kuchukua miche hii hapa. Na nafikiri kwa nje ya taasisi tuna taasisi za elimu kama taasisi za shule za msingi ambazo zinatuzunguka hapa, lakini kwa vyuo, chuo cha kilimo Sokoine nao walikuja kuchukua michikichi hapa, michikichi kama 400 walikuja kupata kwa ajili, nafikiri kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi wa chuo cha kilimo Sokoine.
Watu wote twendeni shambani tukalime. Kilimo ni zana inayokuza uchumi wa nchi yetu Tanzania yoyo. Twendeni shambani tushike zana, twendeni shambani tukalime.
Ndiyo eneo la awali kabisa ambapo mbegu yetu aina ya Tenera inapoanzia. Kwa hapa tunatumia hivi ni viotesheo vya kienyeji, ni jemineta za kienyeji ambazo mchikichi wetu au mbegu yetu tunaiweka hapa. Chini ya pipa hili. Chini ya pipa hili tunaweka majani ya mabingobingo ambayo yanatusaidia kuleta joto kali kwa ajili mbegu yetu ya chikichi ni ngumu kidogo kuota, kwa hiyo inahitaji joto kali kwa ajili ya kuweza kuiotesha mbegu hii hapa. Tunachanganya na chenga za mkaa ambazo nazo zinatusaidia kwa ajili ya kuongeza joto ili iweze kuota kwa haraka. Lakini kimsingi ndani ya pipa hili tunaweza kuotesha miche 5,000 mpaka 7,000. Miezi inaweza kuchukua ndani ya pipa hili inaweza kuchukua miezi mitatu, miwili na nusu hadi mitatu ili kuweza kwenda kwenye kiriba kidogo ambacho kinaonekana pale. Na ikifika kwenye kiriba kidogo pale inakaa miezi mitatu, inakwenda kwenye kiriba kikubwa ambacho kinaweza kuonekana pale. Kiriba kikubwa ambacho kwenye kiriba kikubwa nakiona ikaa miezi mitatu. Kwa hiyo mitatu kwenye kiriba kidogo cha size ya kati, mitatu kwenye kiriba kikubwa. Ni takriban miezi 9 ili mche huu uweze kwenda shambani.
Kimsingi, zao la michikichi ni muhimu sana katika kuinua uchumi wa nchi na pato la mtu mmoja mmoja, kwa kuzingatia kuwa mafuta ambayo hupatikana kutokana na zao hili ni kiungo muhimu katika lishe ya binadamu. Ni dhahiri serikali imechukua uamuzi huu katika kuimarisha zao hili kutokana na uhitaji mkubwa wa mafuta, ambapo serikali imekuwa ikiagiza karibu tani 400,000 za mafuta kutoka nje ya nchi ili kukidhi mahitaji ya mafuta yanayokaribia tani 600,000 kwa mwaka, huku ikizalisha tani zipatazo 210,000 kutoka kwenye mazao mengine kama vile alizeti, karanga, ufuta, pamba na michikichi yenyewe. Aidha, zao hili ambalo ni jepesi katika kulilima na kulitunza, si tu lina faida kubwa ikiwemo ya mafuta ya mawese, huku mbegu zake zikitumika kukamua mafuta ya kutengeneza sabuni, lakini pia huvumilia ukame unapojitokeza kwa kuendelea kuzaa matunda ukilinganisha na mazao mengine ya muda mfupi, mfano alizeti, karanga, ufuta, pamba, ambayo kimsingi pakiwepo tishio kidogo la ukame huangamia haraka.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu nidhamu kwetu tena msingi wa kazi Katika kutekeleza